Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi cha maswali mtaani, na leo hii insha Allah tutakuwa na swali letu linalouliza hivi: swala ya Ijumaa itakuwa sunna ikiwa itakutana na siku gani? Swala ya Ijumaa itakuwa ni sunna ikiwa itakutana na siku gani? Mimi ni kunong'oneze jawabu tu, alafu tuende kuwasikiliza wakazi wa maeneo haya ya Mombo katika wilaya hii ya Korogwe, mkoa huu wa Tanga, watakuwa na jawabu lipi? Hivyo basi ungana nasi ili tuweze tu kujua wao watasemaje, lakini jawabu ni kwamba swala ya Ijumaa ikikutana na siku ya Idi. Lakini hapa kuliani kwangu tayari mkazi wa maeneo haya amekuja kunipa sapoti na naomba nimsalimie kisha nimuulize yeye ana lipi la kutujibu. Ndugu, asalamu alaikum.
Alaikum salamu bwana ndugu, na kujibu bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jamali Rajabu.
Jamali Rajabu. Swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna endapo itakutana na siku gani?
Amba swala ya Ijumaa kwa kweli hapo umeniuliza swali ambalo siwezi kulitambua, ila naomba unipe swali ambalo naweza kulijibu.
Swali ambalo unaweza kulijibu. Chagua wewe, unataka nikuulize swali linalohusu nini? Linalohusu historia, linalohusu ibada, linalohusu nini?
Unaponiuliza swali lolote wewe niambie tu.
La kwanza nimeshakuuliza. Sasa unataka nikuulize lipi?
Niulize lingine ambalo mimi naweza kujibu.
Lolote lile. Sayyidina Umar bin Khattab unamfahamu?
Kwa kweli huyo Saidi Bini
Sayyidina Umar bin Khattab unamfahamu?
huyo ni mtu ambaye alikuwa na maajabu sana makubwa ambaye ni mtume.
Ni mtume huyo. Ni mtume. Alitumwa kwa watu gani?
Atuma kwa watu atuletee ujumbe.
Kuwapelekea ujumbe. Ujumbe gani?
Ujumbe tufanye mema.
Wewe mbona unaonekana kama vile kuna vitu ambavyo unatumia mpaka vinakupelekea wewe kuwa hivi?
Mpaka sasa hivi na zaidi naomba kuomba shetani anipitie mbali ili hivi vitu ambavyo navitumia sio navitumia kwa sababu sio uwezo wangu ambao natumia, ni uwezo wa shetani.
Shetani akupitie mbali. Muombe Allah kwanza msamaha kwa lile ambalo unalifanya, sawa? Hilo la kwanza. La pili, muombe Allah akupe msaada wa kuacha hivyo vitu ambavyo unakunywa, kwa sababu ukiwa unakunywa hivyo vinakufanya wewe uwe hauko timamu.
Huko huko duniani. Kwa kweli mimi naomba Mwenyezi Mungu aniweze kuniwezesha kwa lolote linalolifanya, aweze kuniwezesha, anipigie dua na shetani ampitie mbali, nisiwe nafanya vitu kama hivyo.
Basi endelea kutufuatilia, lakini jawabu utalipata mwisho wa kipindi hiki. Lakini hizi habari ambazo unazifanya weka pembeni, sawa eh? Naam, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea na wakazi wa maeneo haya. Mara nyingi eneo hili ni maarufu sana kwa watu kuweza kupata nyama choma hapa wakiwa wanaelekea mikoa hii ya kaskazini mwa nchi yetu ya Tanzania, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na maeneo mengi ambayo yanapitia njia hii.
Changu.
Kushotoni kwangu hapa niko na mzee hapa. Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salam Sheikh Kwaifa.
Alhamdulillah, kaifa anta?
Alhamdulillah.
Naam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi bin Hamza Saidi.
Idi bin Hamza Saidi. Swali letu la leo linauliza hivi: ikiwa swala ya Ijumaa itakutana na siku fulani, swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna, yani sio lazima kuiswali. Je, swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani huwa ni sunna?
Kwanza nisingependa kujibu swali lako. Ningependa nifahamu tu kwamba kwani ukiwa Muislamu nguzo za Uislamu ni ngapi kwa mfano? Na kama ziko ngapi, kwani Waislamu wanaswali Ijumaa tu ama kila siku?
Nguzo za Uislamu ni tano na Waislamu wanaswali kila siku.
Na wanaswali kila siku.
Ndiyo.
Lakini kuna kitu kimoja tu. Kuna swala ya asubuhi inaitwa swala nini?
Swalatul fajri.
Aswalatu alfajiri. Mbona waumini wengi hii swala hawaizingatii? Je, ni kwa sababu gani?
Sababu ziko nyingi sana. Sababu ziko nyingi sana. Mimi nilikuuliza swali, swali langu hujalijibu. Mimi ukaniuliza swali, mimi nimekujibu. Swali lako pia hilo naweza na mimi pia nikakupa maoni yangu, ila nitafurahi zaidi ikiwa utanijibu kwamba ni siku gani ambayo huifanya swala ya Ijumaa kuwa ni swala ya sunna.
Ni Ijumaa.
Ijumaa yenyewe.
Ndio.
Kwa swala ya Ijumaa ikikutana na Ijumaa, swala ya Ijumaa inakuwa sunna.
Ndio maana.
Asante sana kwa kushiriki na endelea kukifuatilia hiki kipindi ili uweze kupata jawabu la swali hilo.
Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Huyo ni mkazi wa maeneo haya ambaye naye pia anatuambia jawabu ni siku ya Ijumaa. Bado tunaendelea kukusanya watu ambao tunaweza kushirikiana nao ili tu waweze kutujibu swali letu hili. Hapa mbele yangu ninaye bwana mmoja ambaye ni mwenyeji wa maeneo haya. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Ayubu.
Juma Ayubu. Maeneo haya wewe shughuli yako hasa kubwa inayokuweka hapa ni nini?
Mimi mfanya biashara ndogo ndogo.
Fanya biashara ndogo ndogo au mjasiriamali. Swali umelisikia?
Swali nimelisikia.
Jawabu lake ni nini?
Jawabu yake ni kwamba sala ya Ijumaa. Hebu uliza tena mara ya pili.
Swala ya Ijumaa inakuwa sunna endapo itakutana na siku gani?
Alhamisi.
Ikikutana na Alhamisi. Hilo ndilo jawabu lake, na bado tunaendelea kufuatilia. Asante kwa kushiriki. Mwisho wa kipindi utapata hili jawabu. Hapa tunao watu wengi sana ambao wanataka kushirikiana nasi katika kipindi hiki, na moja kwa moja tuvuke upande wa pili ili nako pia tuweze kukusanya maoni ya kukusanya majibu ya maswali ambayo tunaendelea kuyauliza katika mtaa huu. Na hapa wapo watu wengi sana ambao tunaweza kushirikiana nao katika hili. Mwamba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam she.
Unaitwa nani?
Naitwa Yusufu.
Hapa biashara gani kubwa ambayo wewe inakuweka hapa katika mji huu wa Mombo?
Kuuza mbuzi she.
Kuuza mbuzi.
Ndio she.
Naam, tuko mtaani kwako leo. Nionje. Alhamdulillah. Hizi ni neema ambazo zinapatikana hapa. Amenipa nyama niweze kuthibitisha kwamba je, hii nyama yenyewe ina testi gani? Bismillah. Ni tamu, ni tamu mno. Ndugu, tuko mtaani kwako leo na kipindi hewani ni maswali mtaani. Na nitakuuliza swali na endapo utajibu swali hili nitakupa zawadi kutoka Kishki TV. Upo tayari inshallah?
Niko tayari she.
Swali letu linauliza hivi: swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani, swala hiyo inakuwa ni sunna?
Swala ya Ijumaa ikikutana?
Swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani, swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna?
Ah, she sijui she wangu. Sijui she wangu.
Na ndugu yetu amejibu vizuri tu kwamba yeye hajui. Na hapa kushotoni kwangu tunaye mteja ambaye yeye amekuja kupata huduma hapa. Wacha tushare naye kwenye kipindi hiki. Ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam, kwema bwana.
Wema, kwa jina unaitwa nani?
Liziwane.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya? Hapo umekuja kupata huduma gani?
Ya nyama.
Nyama. Kishki TV leo iko mtaani kwako hapa.
Ndio.
Lengo na madhumuni ni kuweza kuulizana maswali na kupeana elimu juu ya dini yetu tukufu hii.
Sawa sawa shehe.
Na endapo utashiriki swali hili, ukiishinda unapata zawadi.
Sawa sawa.
Upo tayari inshallah?
Nipo tayari.
Swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani, swala hiyo ya Ijumaa inakuwa ni sunna?
Hapo kidogo sijaelewa bado.
Na kufafanulia, swala ya Ijumaa ni lazima kuswaliwa kwa Muislamu mkazi wa mji.
Ndio.
Lakini kuna siku ambayo ikikutana hiyo swala ya Ijumaa na siku hiyo, hiyo swala inakuwa ni sunna.
Hapo sijajijui kwa kweli.
Hujui. Hongera sana kwa kushiriki.
Asante sana.
Huyo ni mteja katika maeneo haya, lakini hapa kuna wafanyabiashara wengi sana. Wa kwanza ni huyu, lakini wa pili huyu anayetoa huduma, ngoja tushare naye hapa, pengine yeye anaweza akatupa jawabu la swali letu la leo. Nimeamua kuingia upande huu wa muuzaji kabisa ili tuweze kushirikiana naye. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Swali umelisikia?
Sijasikia.
Swali letu linauliza hivi: swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani swala hiyo inakuwa ni sunna?
Swala ya Ijumaa ikikutana siku gani inakuwa ni sunna? Swala ya nani? Siku ya nani? Siku ya Idi.
Siku ya Idi. Takbir. Takbir. Huyu ni mshindi wetu wa kwanza katika swali letu la leo. Amejibu vizuri kabisa. Swala ya Ijumaa ikikutana na siku ya Idi, swala hiyo inakuwa ni sunna. Na moja kwa moja nampatia zawadi kutoka Kishki TV ambayo anaipata mshindi wa maswali yetu. Ndugu, hii bahasha ni ya kwako na ndani kuna kibunda. Hebu fungua uwaonyeshe hawa wanaokufuatilia huko katika TV yetu hivi sasa, lakini pia wateja wako na staff wenzako hapa. Fungua kuwaonyesha kwamba humo ndani kuna nini.
Sawa sawa, ngoja mfungue waone nao kilichokuwa ndani.
Wangu hapa. Mombo nyama mbuzi inauzika sana.
Jamani, nimepatiwa zawadi jamani.
Soko la Mombo la
Zawadi nimepata jamani.
Hongera sana. Ziada ya hiyo kuna maji safi kabisa kutoka kampuni ya Watercom. Maji haya pia ni zawadi yako.
Jamani, Mungu abariki.
uvumilivu. Mimi sitavumilia.
Nimepata zawadi jamani.
Hongera sana.
Umetoa hiyo.
Shehe bwana.
Asante sana.
Ila umevumilia hilo.
Asante na wewe bwana.
Naam, ndugu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman.
Hapa maeneo ya Mombo wewe unafanya biashara gani?
Nikuuza matunda.
Matunda ya aina gani? Au ndo haya haya matunda damu?
Haya machungwa, maembe, matunda damu.
Leo una matunda damu.
Ndio.
Haya, kwa nini yameitwa matunda damu?
Haya bwana, ni jina ambalo sisi wenyewe tumelisikia tu, tumeyakuta kama hivi.
Okay. Tuko na kipindi chetu cha maswali mtaani na leo tuko mtaani kwenu hapa Mombo.
Sawa sawa.
Kuna swali ambalo nitakuuliza na endapo utapata swali hilo nitakupa zawadi. Zawadi hizi mbili. Ya kwanza kibunda, ya pili nakupa maji katoni nzima kutoka Afya. Wewe si una chupa moja? Mimi ukipata nakupa katoni nzima.
Sawa sawa.
Upo tayari inshallah?
Ni sawa, niko tayari.
Swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani swala hiyo inakuwa ni sunna?
Umesema swala ya Ijumaa
Ikikutana na siku gani swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna?
ndio inakuwa ni sunna. Ndio inakuwa ni sunna.
Sasa ikikutana na siku gani? Taja hiyo siku ambayo swala ya Ijumaa ikiangukia siku hiyo, swala ya Ijumaa inakuwa sunna.
Inakuwa ni Ijumaa.
Ijumaa yenyewe.
Ndio.
Oh, swala ya Ijumaa ikiangukia Ijumaa inakuwa sunna.
Ndio.
Una uhakika na unachokiongopa?
Ndio.
Kabisa?
Kabisa.
Kwa hiyo unatuongopea.
Hapana.
Sasa mbona wanasema una uhakika na unachokiongopa?
Ila mimi sijaongopa.
Sasa mbona nimekuuliza una uhakika na unachokiongopa umesema ni kweli? Una uhakika nacho?
Hapana.
Bado tupo katika mtaa huu. Huyu mwenzake ambaye wanafanya biashara pamoja, yote yenye kufanana. Ndugu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mustafa Omari.
Mustafa Omari.
Ndio.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya.
Unajishughulisha na nini? Maana naona umebeba matunda na wewe matunda damu.
Biashara hii ya matunda.
Swali hili nilomuuliza mwenzako umelisikia?
Sijalisikia vizuri.
Narudia swali lenyewe. Na ukilipata hili swali nakupa zawadi hapa hapa. Upo tayari?
Nipo tayari.
Swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna?
Swala ya Ijumaa
Ikikutana na siku gani swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna?
ikikutana na siku gani? Swala ya Ijumaa ikikutana na Alhamisi.
Swala ya Ijumaa ikikutana na Alhamisi, swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna.
Ndio.
Una uhakika?
Na uhakika huo.
Shehe, wewe uko hapo unamsikia anavyojibu.
Sikia.
Uko sawa?
Yuko sawa.
Amepata?
Hayuko sawa.
Sawa au hayuko sawa?
Hayuko sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mustafa Bashir.
Mustafa.
Ndio.
Huyu kwa nini hayuko sawa?
Niko nje, jibu lake sio hilo alilojibu.
Jibu ni nini sasa? Ukitoa jibu Bwana Mustafa, nakupa zawadi hapa hapa. Fikiria, nakupa muda ufikirie, nakupa muda ufikirie. Mzee, shikamo.
Marhaba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Shakarage.
Huyu kijana amejibu kwamba swala ya Ijumaa ikikutana na siku ya Alhamis, swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna. Sasa tuthibitishie kama tunampa zawadi au hatumpi. Huyu bwana anasema hapana,
Kwanza hiyo Alhamisi haiwezi kuwa Ijumaa.
Alhamis haiwezi kuwa Ijumaa. Sasa hebu tusahihishie kwamba huyu kijana amepata au amekosa.
Amekosa.
Sasa jawabu sahihi ni lipi?
Jawabu sahihi ni kwamba sunna ina maana ni baada ya swala Ijumaa inapokuwa imepita, basi inayoingia hapo ni kama imekupita inayofuatia ni sunna,
Kama imekupita inakuwa hiyo ni sunna.
sio Ijumaa.
Lakini sasa ile swala yenyewe ya Ijumaa ikikutana na siku gani, hiyo swala ya Ijumaa inakuwa ni sunna. Weka pembeni ikikupita.
Hakuna siku ingine zaidi ya swala Ijumaa, hakuna.
Kuna siku nyingine. Naam, wewe ndugu umesema huyo amekosa. Na mzee hapa jawabu lake tumelisikia. Sasa hebu tupe jibu ambalo wewe unaona ni sahihi. Bwana Mustafa, ukipata zawadi nakupa hapa hapa. Kishki TV haina longolongo.
Sawa. Swala ya Ijumaa ikikutana na sikukuu ya Idi inakuwa ni suna kabisa.
Una uhakika? Idi ipi?
Sikukuu ya Idi
Idi ipi sasa? Idi si ziko mbili? Kuna Idi al-Fitri na Idi al-Haji.
haji
Kwa hiyo ikikutana na Idi al-Haji ni sunna, ikikutana na Idi al-Fitri pia ni sunna.
hii pia ni suna vile.
Takbir! Takbir! Hongera sana ndugu kwa kupata swali la leo, na huyu anakuwa ni mshindi wa pili wa swali letu. Swala ya Ijumaa ikikutana na siku ya Idi, swala hiyo inakuwa ni sunna. Ndugu, nina kibunda kwa ajili yako. Soma hapa pameandikwaje, alafu waonyeshe watazamaji kule. Kishki TV,
Dini yako ndio.
nuru ya dini yako. Naam, fungua ndani waonyeshe hapa wadau na uwathibitishie kwamba kweli umepata na umepata zawadi
Sawa sawa. Bwana, hiyo hapo jamani.
5,000. Hii ndugu ni ya kwako, na hongera sana kwa kushinda. Lakini sisi hatuishii hapa, hatuishii hapa.
Shukrani shehe wangu.
Zawadi bado zipo nyingine, na sasa hivi
Au kuna swali jingine shehe wangu tujajibu?
hapa nakupatia zawadi nyingine kutoka kampuni ya Watercom. Moja kwa moja sasa namkabidhi maji ya afya katoni nzima. Haya pia ni kwa ajili yako.
Sawa. Asante sana.
Hongera sana kwa kushinda.
Asante sana shehe wangu.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa Kishki TV wewe kama mshindi wa kipindi chetu cha leo?
Waendelee kufuatilia kipindi cha Kishki TV, watajua mengi kuhusu dini yao.
Waambie wasiache kusubscribe Kishki TV YouTube.
Wasiache kusubscribe Kishki TV.
Rudia, mimi sijasikia vizuri.
Waendelee kusubscribe Kishki TV.
Rudia, mimi sijaelewa.
Waendelee kusubscribe Kishki TV.
Mimi sitii neno, ila hivyo ndivyo ambavyo mshindi wetu wa leo anatuambia tuendelee kusubscribe Kishki TV. Kama ambavyo umeweza kushuhudia swali letu la leo ambalo lilikuwa likiuliza hivi: swala ya Ijumaa ikikutana na siku gani swala hiyo inakuwa ni sunna? Na kama ambavyo tumeweza kuwasikia wakazi wa maeneo haya wameweza kushiriki katika kipindi hiki, na walioibuka kuwa washindi wameweza kuzawadiwa zawadi kutoka Kishki TV, halikadhalika kutoka kwa wadhamini wetu ambao ni Watercom na product yao ya afya. Kila mshindi ameweza kupata zawadi ya shilingi 5,000, lakini pia ameweza kupata zawadi ya katoni nzima ya maji ya afya. Hapa tulipo ni maeneo ya Mombo na hii ni wilaya ya Korogwe ambayo inapatikana katika mkoa huu wa Tanga. Langu jina naitwa Yahya Twaitin. Tukutane tena wiki ijayo Jumatano kama ya leo, muda na wakati kama huu. Endelea kuifuatilia Kishki TV ili uweze kujifunza mengi ambayo yanapatikana katika chaneli yetu hii.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.